Basi karibu mtazamaji kwenye taarifa za NTV Weekend hii leo. Mfasiri wa lugha ishara ni David Agondoa, na vilevile zungumza nasi katika mitandao yetu ya kijamii @NTV Kenya, @Lofty Matambo, @Mwakafrida, hashtag ikiwa ni NTV Weekend.
Naam, Uhabeshi, Uganda, Tanzania, Kenya, kutoka jiji kuu la Nairobi imegonga saa 1. Taarifa kamili. Ni lazima majaji 6 waliopendekezwa na tume ya huduma za mahakama waapishwe. Hayo si maneno yangu wala ya Frida, bali ni matamshi ya Jaji Mkuu Martha Koome ambaye kwa mara ya kwanza hadharani alimkosoa Rais Uhuru Kenyatta kwa kukosa kuajiri majaji hao katika korti mbalimbali nchini.
Aidha, Koome amekashifu vikali serikali kuu kwa kuendelea kupunguza fedha za kuendeleza shughuli za idara ya mahakama kwenye bajeti. Na mtazamaji, mwanahabari wetu Seth Olale ako na taarifa hiyo kwa ukamilifu.
Association, Lady Justice.
Siku moja baada ya kuwasilishwa kwa bajeti ya taifa iliyotengea idara ya mahakama shilingi bilioni 17.9, Jaji Mkuu Martha Koome ameonyesha wazi kughadhabishwa na serikali kuu, akisema kuwa mahakama ilikuwa imependekeza itengewe takriban shilingi bilioni 35 ili kutekeleza vilivyo wajibu wake kwa Wakenya.
Of the Court of Appeal.
If we have to tackle the backlog of cases, if we have to adopt technology to enhance efficiency across the courts, if we have to improve the infrastructure, because it is imperative also for the judiciary to serve the public with dignity.
Isitoshe, Martha alimsuta wazi Rais Uhuru Kenyatta kwa kukosa kuidhinisha uteuzi wa majaji 6 waliopendekezwa na JSC ambao ni Joel Ngugi, George Odunga, Aggrey Muchelule na Weldon Korir katika mahakama ya rufaa na vilevile Judith Omange na Evans Makori katika mahakama ya ardhi na mazingira.
I want to take this opportunity to reiterate my position as the Chief Justice and as the chairperson of the Judicial Service Commission, and state that all persons recommended by the JSC and as directed by the Constitution must be appointed as judges. That is the law. I am a judge. I do not want to enter into any controversy because at the end of the day I shouldn't. I'm an adjudicator. But I'm duty bound to reiterate this position and continue to call on His Excellency the President to appoint the remaining 6 judges, 4 of whom would be joining this court.
Na katika kauli inayoshabihiana na zile za watangulizi wake, majaji wastaafu Willy Mutunga na David Maraga, Koome anashikilia kuwa kuna njama ya kudumaza utendakazi wa idara ya mahakama nchini.
These unsolicited commands are tantamount to interference with the judges' independence, as the Constitution forbids any party or authority from directing us in the discharge of our duties. As I undertake to defend and protect our institutional independence, I would prevail upon all parties also to respect what is stated in the Constitution.
Kauli za jaji mkuu zinajiri siku moja baada ya mahakama kuu kutupilia mbali agizo la kwanza la mwaka 2020 lililotolewa na Rais Kenyatta lililoweka baadhi ya idara na taasisi za mahakama chini ya wizara zinazosimamiwa na serikali kuu. Jaji Mkuu Martha Koome ambaye hapo awali alikuwa ametangaza kwamba atatumia njia ya kidiplomasia kutatua mzozo kati ya serikali kuu na idara ya mahakama, anaonekana kubadilisha nia takriban mwezi mmoja tangu kuidhinishwa kwake kama jaji mkuu nchini. Seth Olale, NTV, Nairobi.
Aya, ngoma ya mahakama inazidi kurindima.